Viongozi wa Kenya Kwanza wamekashifu upinzani kwa kusababisha mgawanyiko katika eneo la Mlima Kenya wakati wa mkutano wa tatu wa Limuru. Wakiongozwa na kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa Silvanus Osoro, wameutaja mkutano huo kuwa wa kikabila, akiwataka viongozi waliochaguliwa na walioteuliwa katika eneo la Mlima Kenya kufanya kazi kwa pamoja. Kauli hiyo imeungwa mkono na mbunge wa Kesses Julius Ruto, ambaye pia aliukosoa upinzani.
Wameanza kuitana katika mikutano. Jana walikuwa Limuru, wanasema ni Limuru 3. Wanaketi hapo, the same people discussing the same things over and over. The same group yenye ilikuwa inajiita sijui kitaeleweka, kilieleweka lini? Hata sasa hakitaeleweka, hata mkikutana Limuru, Limuru 5, Limuru 10, William Ruto ndio rais. You cannot be intimidating and blackmailing the president. Mkikutana, kutana mueleze agenda ya maendeleo vile mnataka rais afanye, lakini mkumbuke hata nyinyi, na ni vizuri tuambiane ukweli, the second highest position of this republic, the second highest position, the deputy president of the republic anatoka Mount Kenya. Tuambiane ukweli, the majority leader of the National Assembly anatoka Mount Kenya. The chair of finance committee in parliament anatoka Mount Kenya. The chair of budget in parliament anatoka Mount Kenya. The treasury CS anatoka Mount Kenya. The land CS anatoka Mount Kenya. Ai, my friend, ni nini ingine mnataka bwana?
Wao hawana kazi ingine, walikuwa wanatafuta urais wakapoteza. Sasa bado wako na imani watajipanga, watafuta urais, ndio unaona wanafanya hiyo maneno. Nataka kuambia Wakenya wasipotoshwe na msimamo ya kisiasa ya sehemu nyingine. Hata hapa nyumbani hakuna mtu ametukataza tukutane.
Wazee wa jamii.